Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikuletee ndoto, na ndoto hii ni miongoni mwa ndoto inayowachanganya watu wengi na kuwanyima furaha, na ndoto hizi zimekuwa ni mfululizo wa ndoto mbaya. Kama nilivyosema kwamba katika ndoto zipo ndoto nzuri za heri, lakini pia ziko ndoto mbaya ambazo ni za shari, na hii ninayoisema leo hapa, ninayotoa elimu yake ni miongoni mwa ndoto mbaya. Lakini ndoto hiyo ni ile ndoto ambayo mtu ataweza akalala kisha akakuta anafanya mapenzi na mzazi wake aliyemzaa. Ninaposema mzazi wake anayemzaa, kama ni mtoto wa kiume anaweza akapata ndoto ya kwamba anafanya tendo la ndoa na mama yake mzazi aliyemzaa, na kama ni mtoto wa kike basi anaweza akakuta anafanya mapenzi na baba yake mzazi kabisa aliyemzaa. Na miongoni mwa ndoto hizi watu wengi sana wanakuwa zinawashtua na wengine wanashindwa hata kuwahadisia watu ama kuwaeleza wataalamu ili waweze kupata tafsiri, kwa sababu wanaona kama ni fedheha kubwa. Lakini mimi leo nikueleze wazi kwamba ndoto hiyo ulioletewa ni taarifa inayoonekana kwamba ndani ya mwili wako ama ndani katika maisha yako unavyokwenda kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo haviendi sawa, mara nyingi inakuwa ni mambo ambayo ya watu wanayoweza kukufanyia, au ni mambo ambayo yanayoweza kuwa huenda ukawa umeyakumba, au ni mambo ambayo huenda ukawa namna unavyoenenda wewe ndio ukaweza kuletewa taarifa ya ndoto hii. Hii ndoto mara nyingi inaweza ikawa ni maonyo au makatazo ama ni taarifa kwako. Kwa hiyo utakapokuwa umeiota, utakaponihadisia mimi Dr. Mandoto, nitaweza kufanya mawasiliano na wewe kwa kina na kukuuliza, na kisha nitajua, je, ndoto hii kwa ulivyonieleza kwamba imekuja kama katazo, imekuja kama onyo ama imekuja kama taarifa. Maana hii ndoto inaweza ikaja katika minajili hiyo. Taarifa hiyo unaweza ukaipata tukaijua kwamba ndoto hii ni ya onyo, ni ya katazo ama ni ya taarifa, kulingana na muotaji alivyoiota. Lakini kwa leo naweza kujikita tu kwamba utakapopata ndoto ambapo umefanya tendo la ndoa na baba yako mzazi au umefanya tendo la ndoa na mama yako mzazi, ukae na kujua hiyo ni ishara ya kuonesha kabisa kwamba wewe uko kwenye matatizo makubwa. Na miongoni mwa matatizo ambayo unayokuwa ni makubwa, unaweza ukaja ukapata malazi makubwa ambayo malazi hayo yakakusumbua kwa kiwango kikubwa, na ukajikuta ni malazi ambayo yanaweza hata yakakupotezea maisha. Yaani yanaonekana wazi kabisa kuna jambo ambalo litakalo kukuta, kama ni maradhi yatakayokukuta, basi ukae na kujua maradhi hayo utaweza kuhangaika nayo sana. Kama ni uchawi, basi ni uchawi ambao utakuja kujikuta unahangaika kwa kila mganga. Ukipata ndoto hii kisha ukachelewa kupata tafsiri yake, madhara unaweza kuyapata ni kwamba utajikuta unaweza ukawa una shida fulani inayokusumbua katika mwili wako, unakwenda kwa mganga, mganga anakupigia ramli, anakuona kabisa matatizo yako, lakini akikutibu haufanikiwi. Ndio maana nikasema unaweza ukapata tatizo ambalo likakusumbua mpaka ukafanalo tatizo hilo bila ya kupata ufumbuzi, hali wewe unakwenda kwa wataalamu ambao wenzako wengine wanatatuliwa matatizo yao. Kwa hiyo utakapopata ndoto kama hii kwa haraka sana, yani ndoto kama hii inashauriwa pindi utakapoiota tu, basi asubuhi yake uweze kupata kumpigia mtaalamu wa kutafsiri ndoto akutafsirie, na sio kukutafsiria ndoto tu, isipokuwa pia akupe msaada wa haraka ambao uweza kuepusha hiyo hali mbaya inayotaka kukukuta. Kwa sababu kama nilivyotoa ufafanuzi kwamba ndoto hii inaweza ikawa ni taarifa kwako iliyokuja, ama inaweza ikawa ni onyo kwako, ama inaweza ikawa ni kukuonyesha kwamba kuna watu wanataka kukufanyia jambo, lakini jambo hilo lina uzito mkubwa, lina ubaya mkubwa sana kwako wewe, ambao ubaya huo kama utakukuta hakuna tena suluhisho juu ya jambo hili. Na ndio maana mtu yoyote ambao ameingia kwenye mambo ya kujikuta kwamba amepata maradhi, anakwenda hospitali, maradhi yale anapimwa, yanaonekana, lakini akipewa dawa anatumia dawa, zile dawa hazifanyi kazi ndani ya mwili wake. Anakwenda kwa mganga, anaonekana kabisa wewe una tatizo hili, labda una nuksi fulani ama una matatizo fulani ndani ya mwili wako, una mauchawi ndani ya mwili wako, lakini yule mganga anakutibia na unampa kila kitu ambacho alichokuagiza, lakini wewe unakuwa hufanikiwi, huponi, mpaka unahisi kwamba labda hakuna waganga au waganga wananiongopea. Lakini ukae na kujua hiyo ni namna ya vile ulivyologwa, na ndio ukaletewa ndoto hii ya kuonesha kwamba umefanya mapenzi na baba yako ama na mama yako. Hiyo ni ishara inaonesha kwamba utapata jambo litakalokusumbua, na kama usipopata mtu mtafsiri wa ndoto ambaye akajua namna ya kuweza kukusaidia, basi unaweza ukajikuta katika mtihani mkubwa. Kwa hiyo na wewe natoa maana ya elimu hizi ili na wewe usiwe ni mmojawapo wa kukumbwa matatizo kama haya, na njia pekee ya kuweza kuepuka shida hizo ninazozungumza hapa ni pale utakapopata ndoto tu kama hiyo, kuweza kufanya mawasiliano na mtaalamu wa kutafsiri ndoto na kisha aweze kukupa msaada.
Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha na utakuwa umekwisha kujua kabisa kwamba ukipata ndoto ya kufanya mapenzi na mzazi wako utakuwa hutazembea na utafanya mawasiliano kwa haraka. Lakini kama itakupendeza kufanya mawasiliano na mimi Dr. Imani Mandoto, unakusii unitafute kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 au namba yangu ya simu nyingine ya 0763 38 18 85. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu kadri ninavyokuwa ninazitoa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Asante kwa.